Nimesikia wakati ninakuja kwenye mkutano huu kwamba polisi mnazunguka mitaani mnawaambia wananchi wasifike kwenye mkutano. Sisi Chadema tunalaani vikali. Nyinyi sio baraza la CCM. Kataeni kutumika na CCM. Sisi ni Watanzania. Sisi ni wananchi. Mnaowaona hapo mbele yenu ni wananchi ambao wamekuja bila kusombwa na gari lolote, bila kupewa pesa, na kama tutachangia tone tone hapa, basi wananchi hao hao ambao mlikuwa mnawakataza kufika kwenye mkutano huu ndio watakao tuchangia huu mkutano. Sasa nyinyi polisi, kupitia mkuu wenu wa polisi, tunalaani vikali vitendo kama hivyo. Lakini la pili, mnapoona Chadema tupo barabarani, tumekuja kuhubiri haki. Tumekuja kuwasemea wananchi. Wananchi, mnajua haki zenu. Mnafahamu kwamba kila mmoja wenu hapa ana haki ya kuishi. Ana haki ya kuishi bila kubugudhiwa. Kila mmoja wenu ana haki ya kumiliki mali bila unyang'anyi, bila kubugudhiwa. Kila mmoja wenu hapa ana haki ya kuelimishwa. Sasa kile ambacho walikuwa wanakifanya polisi ni kinyume na katiba ya nchi. Sisi kama Chadema tumekuja kuhubiri hapa, tumekuja kuelimisha wananchi kuhusu haki zao, lakini pia kuhusu katiba. Ajenda namba moja ya Chadema ni katiba mpya. Ya pili ni Free Tundu Lissu. Ninaposema katiba mpya, mseme Free Tundu Lissu. Sasa wakati huu nataka niwasikie wanaume mkiitikia. Katiba mpya! Katiba mpya! Wote mnafahamu kwamba mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu yupo gerezani kwa zaidi ya mwaka sasa, si ndio? Nyinyi mnaumia, hamuumii na hali hiyo? Mnaumia sana, si ndio? Kwa hiyo kwa dakika moja tutamdai mwenyekiti Tundu Antipas Lissu kwa kusema Lissu, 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 ili message imfikie Samia, message iwafikie hao wadhalimu chama tawala CCM. Haya, kwa dakika moja. Lissu, Lissu, Lissu. Kamera geuzeni. Lissu, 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 Lissu. Lissu, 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 Lissu. Asanteni sana, asanteni Masasi, na imani sauti zenu za Tundu Lissu zimefika taifa zima na Watanzania wameona. Wana Masasi, hata nyinyi mnaumia na kukaa kwa Tundu Lissu gerezani. Kwa hiyo asanteni sana kwa hilo. Ndugu zangu wana Masasi, jana yule mrembo wa CCM, mnamjua? Mnamjua? Yule anayepita huko barabarani na kusema kwamba Chadema wanajiandaa kufanya vurugu nchi hii, na yeye alipata taarifa za kuaminika, sijui yeye amezipata hizo taarifa wapi, na yeye anatakiwa waambie Watanzania kwamba hivyo vikao vya siri alivyowaambia Watanzania, Chadema walikuwa wanakaa wapi, kwa wakati gani na saa ngapi? Lakini pia polisi wamshtaki au wadili na KIHONGOSI, kwa sababu yeye maana yake ni kwamba anajua uhalifu ambao unatakiwa kufanyika nchi hii, na yeye pia ameshiriki vikao hivyo. Peoples. Peoples. Sasa sisi hatuna muda wa kumjibu KIHONGOSI kila siku, wala hatuna muda wa kufanya midahalo na KIHONGOSI, kwa sababu kama alikuwa anataka kufanya midahalo na viongozi wa Chadema wasingemuua Soka.
Leo mpaka leo hii Soka haonekani alipo. Mpaka leo hii Beni Sanane haonekani alipo. Mpaka leo hii watu ambao wangeenda kufanya midahalo na wao kama Mdude wangekuwepo na wangekuwa angali hai mpaka leo hii. Sasa sisi kwa pamoja tukasirike Watanzania, kwa sababu leo kwetu, kesho kwenu. Hamjui ni lini na saa ngapi ndugu zenu watapotea, na wanaopoteza wananchi wanajulikana. Mnawajua, si ndio? Mnawajua, si ndio? Sasa nyinyi Watanzania msipokasirika, msipoonesha ari ya kupambana, basi tutaendelea kuvurugwa. Tutaendelea kuvurugwa hivi hivi. Na mwenyekiti Lissu alishatuambia mapambano ya kudai haki ya nchi hii sio lele mama. Wanaume tufunge mikanda kweli kweli, wanawake nyinyi muwe mstari wa mbele wa kudai haki, wa kudai mapambano, lakini kudai katiba mpya. Katiba mpya! Katiba mpya! Ndugu zangu, mnapotuona Chadema barabarani, hakuna hata mmoja wetu anayelipwa mshahara. Hii kazi tunaifanya kwa moyo mmoja. Tunaifanya kwa sababu Watanzania wanastahili haki ya kuishi bila kubugudhiwa. Wanatakiwa waishi maisha mazuri kama wenzetu Marekani, Umoja wa Ulaya, lakini nchi kama Kenya wanavyoishi. Nchi nyingi huko duniani wanaishi vizuri, na nyinyi Watanzania, nyinyi wana wa Masasi, mnatakiwa mpate haki zenu, msidhulumiwe. Serikali hii dhalimu, serikali ya CCM imekuwa ni kipaumbele, lakini imekuwa ni mstari wa mbele kabisa katika kudhulumu haki ya Watanzania. Peoples, sisi Chadema tumekataa na tumesema hatutaacha kuongea. Mtufunge, mtupige risasi. Kwanza risasi tumeshazoea, mabomu tumezoea, vitisho tumezoea. Tupo na tutaendelea kuwepo mstari wa mbele katika kuzungumza kuhusu haki ya Watanzania. Kwa kusema hayo, CCM nataka msikie kwamba siku zenu zimeisha, namba zenu zimeisha, siku zenu za kuondoka madarakani zinakaribia. Mene mene tekeli pasi. Peoples. Kwa kusema hayo, naomba nimlete kwenu kaimu mwenyekiti wa kanda ya Kusini. Mnamfahamu vizuri, anaitwa Mheshimiwa Bele Ponera. Karibu sana uzungumze na wananchi wa Masasi.